Nitamke rasmi kuwa mashindano haya ambayo hapo awali yalijulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu hapa Afrika na sasa yanajulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu kwa mabara yote ulimwenguni, nimeyazindua rasmi. Safari ya miaka 25 haikuwa nyepesi na hakika haikuanza kwa ukubwa kama huu tunaoshuhudia leo. Ilianza kidogo kidogo, kama yeye mwenyewe Sheikh Nurdin alivyosema, imeanza kama mchicha na sasa ni mbuyu kwa sababu ni mashindano ya dunia nzima. Historia ya mashindano haya inatoa funzo kwetu kuwa sisi kwa kuwa na nia njema haifungi njia zozote. Waasisi walioanzisha mashindano haya kwa ngazi ya madrasa, lakini baadaye kutokana na umuhimu wake yakavutia watu wengi na zaidi sana, na kufanya kuwa mashindano ya kutoka kuwa ya mtaa, kata, wilaya na kufikia mkoa. Na kama haitoshi, kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na waandalizi wa mashindano haya, yamevuka mipaka ya Afrika Mashariki, ya Afrika na dunia, na sasa yanaitwa mashindano ya ulimwengu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana wale wote wanaoandaa mashindano haya, na kwa kweli nataka niwaambieni, sisi tunaoshuhudia miaka 25 hatujui pengine jasho walilolitoa kwenye kufika hatua hii. Najua wakati fulani, wakati wakiandaa mashindano haya, pengine ilitokea siku moja kuna watu waliowavunja moyo na kuambia jambo hili haliwezekani, lakini uwezo wao wa kustahimili na kuyaendeleza mambo haya kwa bidii sasa yamekuwa mambo makubwa. Na hili katika maisha ya kawaida tunajifunza kwamba jambo lolote unalolianza kwa nia njema, basi halikosi kibali cha Mwenyezi Mungu kulifanya likuwe na lifanikiwe. Mashindano haya ni kielelezo kingine kuwa penye nia pana njia. Jaribu kila wakati, usisite pale unapokutana na magumu. Mimi najua Sheikh Nurdin pamoja na wenzake kuna wakati fulani wahitaji rasilimali, pengine fedha hawana, wakati mwingine walihitaji hata hao wa kusomesha pengine hawakuwapata, lakini taratibu yamekuwa mashindano ya kujaza uwanja wa Mkapa. Ni jambo la kujivunia sote, na kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana kwa hatua hii mlioifikia. Miaka 25 imekuwa safari ya mafanikio, na tunaombeni kwa Mwenyezi Mungu tutakapokutana tena tukisherehekea miaka 50, basi yawe mashindano ambayo yatakuwa yanatajwa na kutambulika na kila mtu hapa duniani. Hongereni sana. Jambo lolote liliende vizuri, ndugu Waislamu, ni lazima liwe limepangwa kwa ajili ya kuleta matokeo yale yanayotarajiwa. Hata sisi huku serikalini tunayo miongozo mingi kuhusiana na masuala kadha wa kadha yakilenga kuwaongoza watumishi wa umma na watendaji wengine ili wawe na matokeo mazuri kwenye kazi zao. Binadamu amejifunza swala hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumuumba mwanadamu, alimpatia miongozo na namna ya kuishi hapa duniani ili awe raia mwema tena anayeweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu na wanadamu. Katika ulimwengu wa kiroho, Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu miongozo mbalimbali kulingana na nyakati na majira tofauti. Kama tulivyoambiwa, Nabii Musa aliwaunganisha watu wake kwa kutumia mwongozo kutoka katika Taurati, na Nabii Daudi yeye akatumia Zaburi, na Nabii Isa akatumia Injili, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akatumia Qur'ani tukufu kuwalingania watu wa umma wake. Ukiangalia kwa namna ambavyo nimekuwa nikifuatilia mazungumzo hapa, utagundua kuwa miongozo yote hii inalenga kumuongoza mwanadamu kwa namna ya yeye kuishi hapa duniani akiwa raia mwema na mwenye kumpendeza Mungu, kwa kutambua kuwa aliyemuumba na aliyepaswa kumwabudu ni yeye peke yake, na kuchangamana na binadamu wenzake katika mazingira yake kwa kutumia rasilimali zilizopo katika uso wa ardhi. Imani yangu ni kuwa mashindano kama haya yatawapa watu na wanadamu ari na kiu kubwa ya kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwafanya kuwa raia wanaoishi kwa amani juu ya uso wa ardhi. Nirudie tena kusema lile nililosema mwanzo, isingetokea kama kusingekuwa na watu ambao wangeamua kuyafanya katika ugumu wa aina yoyote, kuyafanya yafanikiwe. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, vitabu vyote hivi vilivyoelezwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ili viweze kutusaidia, ni lazima tujenge utamaduni wa kuvisoma na kuvielewa, na kisha kutumia elimu hiyo tuliyoipata kuendeleza maisha yetu na pia kuifundisha kwa wengine, ikiwemo watoto wetu. Hivyo taasisi ya Al-Hikma imetumia mkakati wa kisayansi kukuza utamaduni wa kusoma Qur'ani tukufu na kuandaa mashindano haya kila mwaka. Mashindano ya namna hii yatachagiza kwa watoto wetu kujifunza kusoma Qur'ani tukufu na kuifahamu, na hivyo kufaidika na mafunzo yake Na ili kujenga jamii ya watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu, wenye hofu ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wangetamani kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi. Ndugu zangu, mimi niliwahi kusoma mahali fulani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu yeyote asiyekuwa angalau na kipande kidogo cha Qur'ani kifuani mwake, mtu huyo ni sawa na jumba bovu.
Tukio kubwa kabisa la uzinduzi wa mashindano makubwa kabisa, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu duniani kote kwa ujumla, ambapo rasmi leo yamezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Na mashindano haya insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran, tunatarajia yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kati kati ya Ramadhan. Na safari hii haya mashindano yanajulikana kwa jina la Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilQur'ani al-Karim. Kwa Kiingereza wanasema the greatest intercontinental Holy Quran Competition. Kiswahili wanasema mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ulimwenguni. Zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza kabisa atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 30. Natoa wito kwa Waislamu na Watanzania tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa tatu, kati kati ya Ramadhan mwaka huu 2025, tuje tushuhudie mabara yote ya ulimwengu yakishindana katika kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu, lakini pia tuje tushuhudie ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30.